Mimi ni daktari wa Corporate Governance and Ethics. Nataka niseme sisi kama wananchi wa Kenya na wananchi wa THARAKA NITHI County tunamuunga mkono rais wetu kwa kazi yake ile anafanya kuleta wananchi pamoja na vile vile kwa kazi yake ya kupigana na ufisadi. Na nataka niseme ni lazima kila Mkenya aelewe ya kwamba presidency is an institution, sio jina, na ni lazima kila mwananchi wa Kenya na ulimwengu mzima aheshimu president. Ile mambo ilifanyika kule na mbunge wa Rift Valley kutukana rais ni makosa kubwa kabisa kabisa. In fact we fully support his arrest. Ni lazima rais yoyote yule na kiongozi yoyote yule apewe heshima lake. Na sisi kama watu wa THARAKA NITHI County tunaunga mkono mambo ya BBI ili inaongozwa na Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu ile pesa inakuja katika kaunti yetu wakati huu ni asilimia 15, na BBI inasema ikipita itaongeza ikuwe asilimia 45. Hiyo ni kumaanisha mali mingi itatoka kule Nairobi ikuje kwa wananchi wa Kenya. Na hiyo pia ni kumaanisha ya kwamba wananchi wetu wa kawaida wataweza kupata maendeleo mengi kwa sababu pesa mingi imekuja hapa. Na vile vile vijana wetu wale hawana kazi wataweza kupata ajira. Ndio sababu kubwa kabisa tunaunga mkono initiative ya Rais na Raila Amolo Odinga. La pili, Rais amesema hataki kuona watu wengine wanaachwa nje ya serikali. Tukiangalia ile ripoti ililetwa na Professor Kobia, hasa ukiangalia watu wa Tharaka Community Tribe, mini tribe, ni mtu mmoja peke yake alionekana katika serikali kuu akiwa amepewa nyadhifa kuu. Kwa hivyo rais amesema hii BBI ikipita, kabila ndogo, kabila kubwa, kabila yoyote ile, iwe imetoka wapi, lazima itahusishwa katika uongozi wa serikali ya kitaifa. Na ndio tena tunasema hii devolution lazima tuhakikishe imefaulu, kwa sababu sehemu zingine kama hapa Tharaka tumeona lami mara ya kwanza wakati wa devolution. Kama sio devolution ati ungeona kitu kama hiyo. Na ile hatua rais amesema kusema napigana na ufisadi, tunajua kuna watu wengine viongozi wako katika serikali wamechaguliwa kama wabunge, wamechaguliwa tena kama viti vingine, wanaona wao wanafinyilika kwa sababu wao ni wafisadi. Na tunasema rais asione kama akona watu wote wa Kenya. Tuko nyuma yake kupigana na wale hawataki wananchi wa Kenya waendelee. La mwisho niseme sisi kama watu wa THARAKA NITHI County, yule mtu atapatikana akiiba, aibii watu wa THARAKA NITHI, anaibia yeye na familia yake, na asituweke kwa hiyo blanketi ya wezi. Let every single individual carry his own all cross. Hatutabeba msalaba ya mtu mwingine, mtu abebe msalaba wake.